Kwa wagonjwa ambao sisi tunao hapa, kuna wagonjwa ambao wanafanya huduma ya uchujaji sasa hivi ni mwaka wao wa 9. Mmoja wamekosa mchangia figo wa kumpa figo, wengi naongea nao, wengine ni gharama. Hata kama amepunguziwa mwaka wa 9 huu, analipa hata ukiambiwa ulipe 20,000. Siku nyingine anasema daktari, leo sitokuja, sina hiyo hela. Kwa hiyo gharama ya fedha na gharama ya muda ni kubwa. Yaani huduma ya dialysis ina gharama ya muda. Yaani ukiacha fedha hata ya muda ni kuja kubadilishiwa damu.
Hiyo inaisha hapo ni kubadilishiwa damu.
Kwa hiyo tunaomba na ndugu wa wagonjwa hawa, na sasa hivi serikali tunaishukuru kwa uwekezaji uliofanya, wana uwezo wa kupandikizwa figo hapa nchini. Kwa wajitokeze, wawape figo ndugu zao, na pia sisi kama jamii tuwachangie pia, kwa sababu utasema huduma hii labda itapatikana bure.
Sasa ndio sheria ndio inakaba kwamba huwezi kufanya nini.
Ndugu ndio nimekutajia ndugu, binamu, shangazi, mjomba, baba mkubwa, baba mdogo, ni wengi wa kutosha. Kwa mtu mmoja wakosekane wote si rahisi. Kwa hiyo naamini hata kwa wagonjwa tulionao hao, hata 30%, yani mfano wagonjwa zaidi ya 90 wanaweza kupandikizwa figo wakipata figo.
Sawa. Sawa dokta, la mwisho.
Na kwa kuongezea wawachangie pia, kwa sababu tunachangia maharusi, tuwe na mabadiliko pia kwamba tuchangie mwenzetu anaumwa, tuchangie, tupige donei, apandikizwe figo. Akipandikizwa figo hamna mambo ya dialysis, anameza dawa tu, atameza dawa za kuilinda figo basi. Katika hospitali ya taifa ya Muhimbili mfumo wa malipo umekaa vizuri sana. Kuna mifumo mitatu. Kuna wagonjwa ambao wanafanya huduma ya uchujaji kwa kutumia bima ya afya, kwa gharama zao zitategemea vifurushi vya bima yao ya afya, bima zao zinasemaje gharama zake. Ya pili, kuna wagonjwa wanachangia figo, wanachuja figo kwa kutumia cash, wana fedha, nao wana malipo yao. Ya tatu, kuna wanaochangia huduma nao wana malipo yao. Kwa wanaochangia huduma zaidi, wanaochangia huduma ni wananchi wa kawaida.
Kwa
Zaidi ya 40% ya wagonjwa wanaofanya dialysis hapo ndani uliowaona, zaidi ya 40% au 40% ni wanaochangia huduma ambao wanafanya dialysis kwa msamaha. Kwa hiyo tunamshukuru sana mkurugenzi wetu mtendaji Profesa Janabi, kwa sababu hawa wagonjwa ni serikali pia na serikali kwamba wanafanya kwa msamaha. Yani sio kwa maana kwa kuchangia kidogo. Yani kama ukisema huduma ya dialysis kwa mtu wa kawaida ni shilingi 180,000. Kwa unakuta zaidi ya 40% ya hao ambao watakuwa kutoa fedha wanafanya kwa kuchangia, lakini kwa punguzo. Ambapo sasa hapo ndo tunakuja. Hizi huduma zinakuwa ghali duniani kote kama nilivyokuambia takwimu. Tuna watu 850 milioni ya magonjwa sugu ya figo, lakini watu milioni 2 tu wanapata huduma. Tena nchi zilizoendelea. Huku kwetu nchi zinazoendelea ni changamoto zaidi. Ni kwa sababu matumizi ya vifaa hivi hasa kwetu nchi zetu zinazoendelea, nayo ni vifaa vinatengenezwa nchi za nje, vinabidi vije, kuna utaalamu, kuna majengo, kwa vyote hivyo vinaongeza gharama. Lakini kwa ukubwa serikali imejitahidi na tunaona dialysis imewekwa sehemu nyingi nchini, na kwa hapa tuna Muhimbili huduma hizi zimeendelea na hazijawahi kutetereka na hazitetereki. Kwa hiyo tunawashauri watu kwamba kuchangia huduma ni kitu chema, watu wajiunge na bima za afya waweze kupata nafasi ya kupatiwa matibabu. Kwa sababu ukiwa na shinikizo la damu la juu, ukitibiwa huduma hiyo hutoingia gharama za dialysis.